Mungu anasema tazama nitatenda neno jipya. Neno jipya. Mwambie mwenzio neno jipya. Neno jipya ni tofauti na maisha umekuwa umeishi. Ni tofauti na mambo uliyokuwa nayo. Mungu anataka kitu kipya 2023 ambacho anakwenda kukitenda kwa mwanaume mmoja mahali hapa. Anakwenda kukitenda kwa mwanamke mmoja mahali hapa. Anasema tazama nitatenda neno jipya. Ni neno jipya tunalitegemea. Ni biashara mpya tunaitegemea. Ni afya mpya tunaitegemea. Ni ndoa mpya tunaitegemea. Ni ajira mpya tunaitegemea. Anasema tazama nitatenda neno jipya. Mungu na akutendee neno jipya kwenye maisha yako. Upokee neno jipya kwenye maisha yako. Mwaka tunaoanza kuna neno jipya kwa ajili ya maisha yako. Biblia inasema tazama nitatenda neno jipya. Lipo neno jipya ambalo Mungu anakwenda kutenda 2023. Anayeamini maneno haya, kuna namna ambavyo Mungu anakwenda kuchomeka mambo mapya. Ninaamuru mambo mapya yatokee kwenye maisha yako. Mambo mapya yatokee kwa watoto wako. Mambo mapya yatokee kwenye ndoa ya mtu na kwenye biashara ya mtu. Ninatamka mambo mapya kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndivyo Biblia inasema. Anasema tazama. Hili ni neno ambalo Mungu ameniambia mimi mwaka mzima, ambalo kutakuwa na mambo mapya. Sikiliza nikwambie. Jana nilikuwa nazungumza mimi habari za mbegu Alhamisi. Anasema tazama nitatenda neno jipya. Kuna kituo hapo. Anasema sasa litachipuka. Sasa litachipuka. Sasa litachipuka. Kuchipuka manake ni kitu ambacho hakipo sasa kinaibuka. Kuna vitu viibuke kwenye biashara ya mtu. Kuna vitu viibuke kwenye afya ya mtu. Kama ulikuwa na afya mgogoro, Mungu aibue vitu vipya kwenye maisha yako. Kama ulikuwa na kazi isiyo na matunda, Mungu anakwenda kuviibua vitu vipya. Kuna vitu vitachipuka. Kuchipuka ni kama kuota. Kuna vitu vitatokezea. Sasa kama kuna kitu ambacho kinakwenda kuota, utashangaa, mbona hiki kimetokezea? Nilijua mimi ni wa hivi hivi, lakini unaposhangaa na wengine watakuwa wanashangaa, kwa nini wewe umekuwa hivyo? Walitegemea utakuwa mgonjwa wa siku zote, walitegemea utakuwa masikini wa siku zote, lakini kuna neno jipya Mungu anakwenda kulitenda, na anasema sasa litachipuka. Natamka mambo mema yachipuke mwaka 2023. Mambo mema yachipuke kwenye ndoa, mambo mema yachipuke kwenye maisha ya mtu 2023. Nasema hivi, kuna mambo mapya yachipuke, kuna mambo ya safari yachipuke, mambo ya afya njema yachipuke, mambo ya ajira na yachipuke. 2023 utakuwa sio mwaka wa kawaida. Kuna matukio yatasababisha wewe uchipuke. Ninaamuru chipuka mwanamke uliyejidharau, chipuka mwanaume uliyejidharau, chipuka kijana uliyejidharau, chipuka uliona mambo ni magumu, ni ya shida. Sikiliza, Mungu anakwenda kuchipusha vitu kwa jina la Yesu. Yandaye mashayana kazotoko yana masheke ya Mungu anakwenda kuchipusha vitu vipya. Ni neno nimepewa na Bwana hili. Anasema nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?